Habari na karibu tena kwenye channel yako unaipenda ya Swahili Naptural, na leo katika Kinagaubaga tutaongelea protein treatment. Protein treatment ni nini? Protein treatment ni aina ya steaming kama ambavyo tumezoea kuita, ambayo inakusaidia kurudisha ama kuongeza protein kwenye nywele zako. Na tunafanya protein treatment kwa sababu nywele zetu zimeundwa na protein. Sasa kuna wakati kutokana na uchakavu wa nywele, nywele zetu zinakuwa zimepungua nguvu ama zimepungua protein na zinahitaji kupewa boost ya protein. Na wakati kama huu ndipo tunapohitaji kufanya protein treatment. Ukitaka kujua nywele zako zinahitaji protein treatment, mara nyingi nywele huwa zina tabia ya kuwa kavu, lakini hata zikiwa na unyevu zinakuwa yani ziko zimerendemka kwa kukosa neno ambalo linaweza kuelezea hali ya nywele zetu. Lakini nywele inakuwa iko weak, dhaifu. Yaani na ukitaka kujua zaidi, kama ukichukua nywele mmoja tu unapouvuta, kawaida nywele yenye afya na yenye protein ambayo ina balance ya protein, ukiivuta ukaiachia inarudi kama spring. Lakini nywele yako unapoona kwamba unaivuta inanyooka, ujue haina protein ya kutosha. Kwa hiyo hapo inahitaji protein. So tunafanya protein treatment nywele zetu zinapokuwa dhaifu. Unapoona nywele zinakatika sana, unaona hata zikiwa na unyevu lakini bado zinakatika katika ovyo, yani ukichana tu kidogo zimekatika, ukishika tu kidogo hata ukiwa unasuka, unasokota zinakatika kwa urahisi, basi jua kwamba unahitaji protein treatment. Kwa hali ya kawaida tu, hata kabla hatujaona kwamba nywele zetu zinahitaji protein, ni vizuri kuhakikisha kwamba unafanya protein treatments kila baada ya muda fulani ili kuzuia nywele zako zisifikie kiwango cha kuwa dhaifu kwa kukosa protein ya kutosha. Na kwa ushauri, kutokana na experience yangu, mimi nashauri watu kwamba ufanye protein treatment angalau kila baada ya wiki 6. Na kuna protein treatment za aina mbalimbali. Kuna zile ambazo zinauzwa dukani, na zile ningeshauri zaidi ufanye pale unapoona kweli nywele zako imeshindikana kabisa. Lakini ili usifikie kuhitaji protein treatment ambayo ni extreme, basi jaribu kuwa unafanya protein treatment za kawaida kwa ajili ya kusaidia nywele zako kubaki katika ile balance kwamba unyevu haujazidi na protein haijazidi. Kwa sababu pia ukifanya protein treatment sana, nywele zako zinakakamaa. Hina sio protein treatment lakini. Kwa mimi nafanya hina treatments, mnajua kwamba katika regimen yangu ama katika mfumo wangu wa utunzaji wa nywele zangu natumia sana hina. Lakini inafika kipindi ambapo huwa pia nafanya protein treatments ili kuimarisha nywele zangu, kwa sababu hina sio protein. Protein ni muhimu sana kwenye nywele zako katika mfumo wako wa utunzaji wa nywele zako ili kusaidia kuhakikisha nywele zako haziwi dhaifu wakati wowote ule. Kwa hiyo kama nilivyosema, protein zile za kununua dukani kama hii hapa ya A4G treatment ambayo baadhi yenu mnaifahamu, kidogo huwa ni ghali. Lakini mimi nimepost video ambayo nakuonyesha kiungo kikuu katika protein treatment ya A4G ambacho kinapatikana kwa shilingi 3000 tu, ambacho unaweza kutumia kutengeneza protein treatment yako mwenyewe. Muhimu sana kwamba kila baada ya wiki 6 unafanya hata protein treatment ambayo sio kubwa ama sio extreme kama hii ya A4G ama hii alternative ambayo unaweza kutengeneza mwenyewe. Na protein treatments kama hizo ni kutumia mtindi mfano, kutumia tui la nazi kwa mfano, kuosha nywele zako na maji ya mchele kwa sababu maji ya mchele yana protein fulani ambazo zinasaidia kuimarisha nywele zako, na aloe vera pia kutumia kwenye nywele zako ina proteins pia. Kwa hiyo hizo proteins hazina nguvu sana, sio kali kama hizi treatments ambazo ni intensive, ni extreme, kwamba yani nywele zako kweli zinahitaji, ni kama emergency, ni kama vile unavyopata watu, mtu anapata ajali anakimbizwa emergency room. Ni same as hizi protein treatments zingine ambazo nimeziongelea ambazo ni pure protein. Kwa hiyo na pia kuna conditioners ambazo unaweza kununua zenye protein. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio protein treatment na kwa nini tunafanya protein treatments na kwa nini ni muhimu kwa nywele zetu. Kama unahitaji kujua jinsi ya kufanya protein treatment, na link video hapo juu, na Kama unahitaji kujua jinsi ya kutengeneza protein treatment yako mwenyewe, iko hapo, lakini ukitaka kununua protein treatments, unaweza ukanunua deep conditioner zenye protein, unaweza ukaweka mtindi katika deep conditioner yako ya kawaida, ukaongezea na mtindi. Unaweza kutumia maji ya mchele kusuzia nywele zako, hiyo ni video itakuja demo siku nyingine. Na pia unaweza ukatumia aloe vera katika mfumo wa utunzaji wa nywele zako. I hope video hii imekusaidia. Kama una swali, tafadhali uliza chini kwenye comment section, na pia kumbuka kulike video hii, na kama hujasubscribe kwenye channel hii tafadhali subscribe ili usikose video zinazofuata. Until next time, asante sana.